Yaani mwamba kashindwa kuvumilia kabisa, kaamua kutoka na mke wa meneja wake. Kasaidiwa kutoka katika hali ya chini hadi kuwa superstar mkubwa, lakini malipo yake kaamua kutoka kimapenzi na mke wa meneja wake. Yaani kampatia busu la baridi. Mapenzi ni upofu, mapenzi hayaambiliki jamani. Yaani msanii pamoja na mke wa meneja wake, mambo itakuwaje? Na hapa ndipo siri kubwa inafunguka. Usiondoke, baki na mimi. Mapenzi yalikuwa ni moto moto kati ya hawa watu wawili, mara sebleni, mara chumbani, mara nje kwenye vivaranda. Yaani hapa kilichobakia watakwenda mpaka store. Endelea kuwa na mimi kujua ni kipi kilitokea, kujua zaidi juu ya superstar wetu huyu kuzama katika penzi zito juu ya huyu mama. Miaka 6 hapo nyuma kuna huyu mwamba kwa jina aliitwa Zila. Yaani kazi yake kubwa alikuwa anainua vipaji bwana vya wasanii ambao wako chini sana, yaani kama vile Madam Rita. Leo bwana ikawa kama Zari, bahati ikamwangukia kijana mmoja hivi kwa jina anaitwa Kado. Alimchukua na kuondoka naye mpaka mjini. Lengo kuu juu ya kijana huyu ni kwenda kumtoa kimziki. Jamaa alipofika mjini, akiwa ndani kuna jumba la kifahari la huyu mwamba, aliona kabisa maisha yote yamemaliza, maana jamaa alikuwa na roho nzuri sana. Aliamua kuishi naye pale pale nyumbani na kumchukulia kama mdogo wake. Sio muda mama mjengo akashuka, Kado akatambulishwa, huyo ndiye mke wangu, ndiye mama mjengo wa hii nyumba, anaitwa Mirabel. Kado alifurahi sana, akamwambia bosi, ama kweli umeoa kifaa, niseme tu kweli mbele yenu, wewe ni kifaa, wewe ni mzuri. Yaani Mungu alikaa kwa ustadi mkubwa, akatulia kabisa kukuumba wewe peke yako. Kwa kuwa huyu mwanamama anashirikiana na mume wake kuinua vipaji, alimwambia Kado, mkataba wako utakuwa tayari kuanzia kesho, hivyo jiandae kusaini. Baada ya mazungumzo ya hapa na pale, Kado aliamua kuondoka na kurudi kwake. Baada ya kufika nyumbani kwake, alimkuta mpenzi wake analia sana. Akamuuliza, nini unalilia? Ndipo mpenzi wake akamwambia kila kitu. Kado akambembeleza, akamwambia, usijali mke wangu, kumbuka hata kama nikitoboa kimziki, wewe utabaki kuwa wa kwangu tu. Ndipo Kado akazidi kumjaza mpenzi wake maneno kede kede, akamwambia, hata kama imetokea nimefanikiwa, haitakuwa sababu ya mimi kuachana na wewe. Siku iliyofuata ya kujaza mkataba ikatimia. Kweli jamaa akajaza mkataba pale, kwa sababu jamaa ana pesa. Studio akaingia, Estukizi akafanya mambo yake, mziki akagonga, jamaa akapandia vesi bwana. Jamaa anaimba mpaka bosi alikubali. Bosi alifurahi sana, akajua kweli hapa pesa zake hazijapotea. Siku zote kama unavyojua, mtu mwenye pesa zake huwa akai akatulia. Bosi akapata dharura kuelekea Marekani, yaani hapa akaenda kikazi. Lakini upande wa pili ndani tunamuona Kado anaenda kupata chakula mezani. Kufika anakuta mke wa bosi ameshakaa kwenye meza ile. Ikabidi Kado agaili bwana, si ndipo mwanamama akamuita, usijali Kado, wewe njoo tule pamoja chakula, kuwa na amani. Alimsihi sana Kado akae wazungumze huku akiendelea kupata chakula. Kwa kuwa Mirabel alikuwa na maswali mengi kadhaa ya kumuuliza kumjua kiundani zaidi bwana Kado. Mwishowe akamwambia, Kado, umechagua njia ngumu sana ya kubidi ujitoe katika mziki. Ndipo Mirabel mwanamama akamwangalia Kado kwa jicho fulani hivi, kisha kaondoka. Bwana Kado akabaki anajiuliza, na ili fumbo ni la nini? Baada ya muda tunamuona mwanamama huyu akiwa anashuka ngazi bwana, akiwa anamuita Kado. Ndipo Kado muda huo akiwa anatokea nyuma yake huku akiwa kifua wazi. Ndipo mama mjengo akarudi nyuma bila kutambua, akamgonga Kado. Ndipo ghafla wakapindua gari bwana. Ndipo Mirabel akamwambia Kado, bomba langu limepasuka, naomba unisaidie. Huyu mwamba bwana bila kujali akawa anapanda kwenye chumba cha bosi wake, anakwenda kutoa msaada juu ya bomba lililopasuka. Baada ya Kado kumaliza kutengeneza bomba, akawa amesimama mbele ya mke wa bosi wake, akamwambia, nilishamaliza kila kitu, unaweza kwenda kutumia tu. Lakini siku iliyofuata hapa tunamuona mama mjengo, kumbe ni mtaalamu wa kuimba na kinanda anagusa kodi zote. Si ndipo mwamba akasogea, akabaki anashangaa kumuona anaimba na kugusa noti zote za piano. Ndipo mwamba akamsogelea bidada, akampigia makofi bwana, akamwambia, je, unaweza ukanifundisha na mimi? Mirabel akacheka tu, akamwambia, mimi sio mwalimu mzuri wala sina experience ya kufundisha mwanafunzi. Kado akacheka pale, kisha akamwambia, okay, mimi nitakuwa mwanafunzi mvumilivu sana, nitakayemvumilia mwalimu wake katika ufundishaji, hivyo usijali. Ndipo Mirabel akaamua kumfundisha Kado piano, lakini katikati ya mafundisho hayo akaweka swali, sasa kama unajua kuimba namna hii, unapiga kinanda vizuri mulwa kabisa, imekuwaje? Ilikuwaje umeshindwa kuwa star? Lakini kabla hajamjibu swali hilo, mara vijana wa studio wakawa wameingia. Mirabel baada ya kuwaona akawa ameamka haraka na kuondoka. Kwa heshima zote wakamsalimia bi mkubwa. Kidogo hofu ikatawala juu yao. Walishangaa sana kumuona bwana mkubwa Kado amekaa karibu sana na huyu mama, maana wao wenyewe tu hawana mazoea naye. Iweje yeye mgeni mgeni tu, juzi juzi tu hapa kafika, ameanza kukaa naye karibu namna hii. Lakini stori zikanoga bwana. Wakiwa ndani ya studio mazungumzo yakaanza. Unamwona huyu dada huyo Alikuwa anaimba sana, alikuwa anaimba kwenye mabaa makubwa makubwa haya, lakini baada ya meneja wako kumwoa alimzuia kabisa, alimkataza masuala ya kuimba, masuala ya kupiga piano, akawa amemkataza kabisa, na ndio maana unamuona tu yupo sasa hivi anasimamia miradi ya mume wake. Hapa nje ya mjengo tunamwona mpenzi wa Kado akiwa amemisi huyu jamaa, maana tangu ameondoka nyumbani ameingia kwenye mjengo hajawahi kurudi nyumbani kabisa. Ile Kado kufika tu, hata kabla ya salamu akamwambia, umefuata nini hapa wewe?
Behind the gym, chain link scar, mud on my shoes, bent up bar, busted bench, two skipped stones, your name carved deep in the wood grain bones, lunch tray heat still on our hands.
Nishakwambia ungenipigia simu hata kama umenimisi, nikaja nyumbani tungeonana, sio kuja hapa. Hebu please ondoka. Akamfukuza kama mbwa. Kwa kuwa alimotea ndoto mbaya juu ya bosi wake pamoja na mke wa bosi wake, alizidi kumwambia Kado aondoke katika sehemu hiyo hatarishi. Lakini jamaa kwa kuwa ameshaona mafanikio hakutaka kumsikiliza mpenzi wake.
We traded lies and stood.
Baada ya Kado kuona gari la bosi wake linakuja, Kado alimwacha mpenzi wake nje na kuondoka. Ile bwana mkubwa anaingia ndani chumbani kwake, akaenda kumkisi mke wake bwana. Mke wake akalikataa kisi. Lakini katika ndoa hii kama kuna kamgogoro hivi, ndipo Nzila akamwambia, hebu niambie mke wangu, unataka nifanye nini uniamini ili penzi letu, ndoa yetu irudi kama zamani. Mirabel pamoja na bwana mkubwa walikuwa na mgogoro, lakini walijikaza sana, hawakutaka mtu yeyote ajue kwa sababu wao ni viongozi katika kampuni yao. Lakini upande wa pili hapa tunamuona bwana mkubwa akiwa anasikiliza ngoma aliyorekodi. Mara ghafla anakuja Mirabel akaanza kumsifia juu ya mziki wake mzuri sana aliyorekodi. Ikabidi wakae wasikilize pamoja. Ile kusikiliza mziki, hisia zikawapeleka mbali sana, wakasafiri kimawazo bwana. Si ndipo Kado pamoja na mke wa meneja wakajikuta wanashare kisi bwana. Kado akashtuka akaamua kuondoka, lakini wakati huo bidada ameshasikia ladha ya kisi ya kijana wake, yani mfanya kazi wake. Baada ya Kado kumwacha pale, bidada aliwaza sana, akasema usinitanie bwana. Akaamua kumfuata kule kule aliko, akaamua kumpiga kisi jingine tena la baridi. Sio muda, kuna mtu akaingia studio, ikabidi wasitishe bwana, kwa kuwa ilikuwa ni usiku. Hapa tunawaona wanarejea nyumbani, lakini nje ya geti tunamuona ni mpenzi wa nani? Wa Kado, anamsubiria bwana mkubwa, maana amemmisi sana kwa sababu alikuwa akimpigia simu mara kwa mara hapokei. Mapenzi yanauma. Ndipo bidada akaamua kukimbia kufungua mlango, akamwambia, wewe Kado, Kado, unafanya nini na huyu mwanamke? Huyu mwanamke ni mpuzi, huyu mwanamke ni mbaya. Ndipo meneja akashuka ndani ya gari, wakaanza kutolea maneno machafu pale. Ndipo bidada akamwambia, unanichukulia boyfriend wangu, we ni mbaya. Lakini wakati huo Kado aliamua kurudi ndani ya gari, lakini bidada alikuwa ameshachafukwa kweli kweli. Hapa tunamwona Mirabel akiwa na mawazo sana, maana amechafukwa na maneno machafu aliyotolewa kule nje. Ndipo bwana mkubwa akafika, akaanza kumwomba msamaha tena. Baada ya hapo alimchapa bonge la busu, yani hasira zote zikawa zimeishia hapo. Ndipo Kado akamwambia haitojirudia. Yani bwana huu mchezo ukaendelea, huu mchezo ukawa mtamu. Kila wanapokutana tu wanapeana kisi, kila wanapokutana wanapeana bonge la kisi, kila wanapokutana wanapeana kisi ya baridi, yani ikawa kama kozi bwana. Lakini huyu mwamba hakuwahi kuichapa kabisa hii ngoma. Lakini kwa kuwa Mirabel alikuwa ameshalegea kabisa, viungo vyote viko nyanga nyanga, jamaa aliibeba na kuipeleka chumbani. Ile kufika chumbani kidogo tu afanikiwe, Mirabel akamwambia, najua hatuwezi, hatutofika popote, tuache, naomba unielewe Kado. Ndipo bwana mkubwa akamwambia, sasa shida ni nini? Mbona ulegevu wa macho yako, mwili wako vinaashiria kabisa kwamba unanihitaji? Ni kweli, ni kweli kabisa nakuhitaji, lakini hatuwezi kufanya hichi kitu. Mara ghafla Mirabel aliondoka na kumwacha bwana mkubwa akiwa amekaa pale chumbani. Chumbani wakati huo Mirabel alianza kuwaza sana, nini tatizo lililofanya yeye na mume wake wagombane, wachukiane kiasi hicho. Sasa stori yetu inarudi nyuma kidogo. Hapa Mirabel aligundua kwamba mume wake ana chiti na mtoto wa mwaka 2000. Kwa kuwa alikuwa ameshaelekezwa location ilipo hadi chumba, alifika na kugonga mlango. Kweli bwana, anatokea mtoto laini mdogo mdogo ameumbika. Baada ya muda anakuja Mr. Nzila, yani mume wake. Baada ya fumanizi hilo, Mirabel aliapa na kumwambia mume wake, sitokusamehe kamwe kutokana na kitendo kibaya ambacho umenifanyia. Na hapa ndipo siri kubwa inafunguka. Usiondoke, baki na mimi. Hapa tunamuona Kado anapigiwa simu na Nzila. Baada ya kufika ndani ya gari, bwana akamwambia, umechukua muda mrefu sana juu ya jambo hili, nini shida? Nahitaji uniambie, mbona umechukua muda mrefu sana? Ndipo Kado akajibu kwa wasiwasi sana, hapana mister, naomba unisamehe, nimejaribu kila njia, lakini mke wako hataki kulala na mimi. Kumbe ni mchongo bwana. Huu mchongo umekaaje? Mr. Nzila anataka amfumanie huyu jamaa pamoja na mke wake, yaani akishalala naye tu ina maana amshike ugoni. Inakuwaje? Tuendelee. Ndipo meneja akamwambia, Tambua lebo yangu inaweka pesa nyingi sana juu yako, hivyo nahitaji ufanye kile ninachokwambia, na nimeshakwambia ili jambo kifanikiwa, ninakupigia promo nyimbo zako zote. Ina maana na kutafutia show kila sehemu, kila nje ya nchi. Sijui kama umenielewa. Kuna sababu gani ya huyu jamaa kumtilia mkazo kwamba alale na mke wake? Shughuli ikaendelea tena. Hapa tunamwona bwana mkubwa akiwa anavimbisha nyama juu ya nyama, ndipo Mirabeli akamfuata tena. Mara mlango ukagongwa, mwamba kaenda kufungua. Ile kufungua anakuta ni mwanamke Mirabeli. Ili nalo likamchanganya bidada, manyonyo sio manyonyo, matiti sio matiti. Tuachane na hayo. Mwamba akaenda akamfungulia bidada mlango. Ile kufika chumbani, ndipo bidada akamwambia, ni kweli ninamchukia mme wangu sana, lakini siwezi nikamtenda vibaya kiasi hiki. Ndipo Mirabeli aliongea maneno mengi sana ambayo yalimfanya mwamba awe mnyonge. Akamwambia, naomba ufocus kwenye mziki wako, pia usimwache mpenzi wako uliyemwacha kule mtaani, naomba uachane na mimi tafadhali sana. Hapa mwamba maneno yakamzidia bwana, maji yakazidi unga. Kado akaamua kufunguka, akamwambia kila kitu, kazi aliyokuwa amepewa kuifanya ili aweze kupewa promotion ya nje za nchi katika mziki wake. Mambo yakawa mambo. Hey, kumbe ndo mpango wake wa kipuzi na kipumbavu kiasi hiki. Amenitesa ndani ya miaka 5 na bado anazidi kunitesa, lengo lake ni nini? Majibu yakawa ni magumu sana kwa bwana mkubwa. Lakini upande mwingine hapa tunamwona Kado akiwa anakusanya vilago vyake ili aondoke na kuacha maisha ya watu yaendelee kama kawaida. Aliamua kurudi kijijini kwao na kwenda kumkuta mpenzi wake akiwa amenyong'onyea sana. Mwanaume ikabidi ajishushe, akaomba msamaha. Walikumbatiana pale, furaha na upendo ukarejea kama kawaida. Lakini katika nyumba ya bwana mkubwa Nzila akamuuliza mke wake, nini shida? Mbona unakunywa whisky tena usiku huu? Mwanamke pia akamuuliza, naomba uniambie ni kipi kilichokutuma umtume Kado aweze kunitongoza ili aweze kulala na mimi? Je, unaweza kuniambia ni kipi unachohitaji kwangu? Ndipo bwana mkubwa akawaza, akajua hapa tayari ameshayatimba, ameingia choo cha kike. Okay, sawa. Sababu ya kutaka kujua kwamba ni kwa nini nimemtuma Kado aweze kukutongoza, aweze kulala na wewe, ni kwa sababu mke wangu miaka 2 imepita, nimeshakuomba msamaha mara kibao, lakini hutaki kunisamehe. Na mimi nikaona ni heri nitumie hii njia ili nikikushika ugoni iwe njia nyepesi ya kusameheana. Hey, ama kweli sijawahi kuona we mwanaume hivi kweli unaharibu ndoto za kijana mdogo sana ili tu uweze kunishika mimi ugoni kabisa. Hebu naomba uniambie wewe ni mwanaume wa aina gani? Yawezekana niliolewa na wewe, sijui kabila lako. Ndipo Nzila aliamua kujishusha bwana, akapiga magoti chini na kumuomba mke wake msamaha. Bwana mkubwa alinyenyekea sana kwa lugha zote, lakini Mila bila kumuelewa akaona hapa ishakuwa jamu, aliondoka na kumwacha. Hapa mwamba alibaki kunywa tu pombe kali, alikunywa kama zote, lakini mambo hayakuwa mambo. Mirabeli alidai talaka yake, lakini bwana mkubwa alikuwa anampenda sana. Alipiga simu kila kona, kwa wakwe, kwa mashemeji, kwa marafiki, ili tu waje kusuluhisha ndoa yao. Baada ya siku kupita, tunamwona bwana mkubwa akiwa ameenda kwa Kado. Mr. Nzila akamwambia Kado, najua ni changamoto zetu za wanaume tu za hapa na pale, lakini sitokubali kuona kipaji chako kinapotea, kinaishiria mitaani tu. Hebu nakuomba tusameane kama wanaume, naomba urudi studio uendeleze kipaji chako kama nilivyokuwa nimekuahidi. Baada ya mazungumzo hayo, Kado akamshirikisha mpenzi wake, akamwambia kila kilichojiri. Meneja amekuja kumwomba msamaha na kumwelezea kwamba arudi wapi studio kurekodi ngoma zake kama kawaida, lakini nimekataa. Ndipo mpenzi wake akamwambia, okay sawa, hii ni mara nyingine tena, amekuja mwenyewe, amekuomba msamaha. Mume wangu, ninakupatia baraka zangu zote, ninakuruhusu usikatae fursa, naomba urudi kwa mara nyingine tena, katetee ndoto yako, niko nawe bega kwa bega mume wangu. Hapa bidada akaamua kumbariki sana bwana mkubwa, akamwambia hiyo ndio ndoto yako, katimize ndoto yako. Bwana mkubwa aliposikia kauli ya mke wake alifurahi sana, huku nako Nzila akiwa anamuomba msamaha mke wake, nimejifunza mengi sana mama, naomba unisamehe, cheki nimechora picha ya mimi na wewe, hebu angalia. Lakini mke wake akamwambia siwezi, nimesha kusamehe, siwezi kukaa katika hii ndoa. Lakini baada ya mwaka mmoja, hapa tunamuona Kado pamoja na wasanii na maproducer wengine pamoja na bwana mkubwa wakiwa wanasherehekea bwana mafanikio ya bwana mkubwa huyu Kado, kwa sababu ameshatoka kimziki. Upande wa pili tunarudi nyumbani kwa Kado. Hapa tunamuona bidada akiwa anambembeleza mtoto, yani ni mke wa Kado yule aliyepambana naye katika shida na raha katika utafutaji. Huku nako tunamwona bwana mkubwa Nzila pamoja na mke wake wakiwa wamekumbatiana, wanaongea kwa furaha. Ina maana tofauti zao wamezimaliza, mambo yako bie bana. Huu mzigo ni wa moto sana, asikwambie mtu. Sio mwingine ni mimi storyteller wako Alpha King. Niambie umejifunza nini katika story hii? Unaweza ukatoa komenti zako hapo chini kisha ukalike na kushare. Usiache kusubscribe channel hii ili uweze kuwa mmoja katika familia hii. Usiondoke, baki na mimi.
Behind the gym Chain link scar, mud on my shoes, bent up bar, busted bench, two skipped stones, your name carved deep in the wood grain bones. Lunch tray heat still on our hands. We traded lies and stew.